Waumini wa msikiti wa Riadhi ulioko Ukonga Banana jijini Dar es Salaam wamelazimika kuswali ibada ya Ijumaa chini ya uangalizi wa polisi kutokana na mgogoro wa kiuongozi katika msikiti huo. Mgogoro huo umekuwa ukihusisha makundi mawili ya waumini ambao ni wale waliokuwa wakiswali tangu kuanzishwa kwa msikiti huo na wale ambao wanataka uongozi uliopo sasa ubadilishwe. Mwandishi wetu Nora Uledi ana undani wa taarifa hii.
Waumini wa msikiti wa Riadhi Ukonga Banana jijini Dar es Salaam wakiwa nje ya msikiti wakisubiri ibada ya Ijumaa, huku askari wakilazimika kuimarisha ulinzi katika msikiti huo kutokana na hali ya kile kinachodaiwa kuwa mgogoro wa uongozi. Hali hii inatokana na mvutano wa pande mbili zenye mtazamo tofauti kuhusu uendeshaji wa msikiti huo wa Riadhi.
Sasa sisi kupigana na hawa bwana, sisi hatutaki ugomvi, sio umetukuta na msikiti wetu. Kama wao walikuja kuja kufanya ibada na waje kufanya ibada, lakini hii kitendo cha kuja kutaka sisi tukae afu tupigane, mimi sipendi. Sasa vipi? Nikamwambia kama umeshindwa mwenyekiti, wewe utatupeleka mbele. Kweli akaandika barua, akatugea barua twende BAKWATA. Tukaenda BAKWATA. Kesi kesho ndio tunakwenda. Kesho ndio tunakwenda.
Tushajaribu kusuluhishana naye, hataki kusuluhisha, kukaa na watu kusuluhisha hataki. Anatumia nguvu kama hivi za polisi. Ibada zote tunazifanya sisi wenyewe kila siku. Na Ijumaa kama mbili tumeziongoza wenyewe kila siku. Leo hii imetokea hivi, kaja yeye katumia nguvu ya polisi, mapolisi wakampa mamlaka aongoze. Sasa kwa mujibu wa dini yetu, mapolisi hawajui dini yetu, kwa sababu polisi wote ni Wakristo, hawajui dini yetu iko vipi, lakini wao wamempa mamlaka anaongoza. Leo hii hatibi tuongoze sisi waumini. Kwa hiyo ndio liko hapo, na mambo mengine ni ubadhilifu tu, mali zote za msikiti afanya. Msikiti anasema wa kwake. Madrasa iliyojengwa pale ikapiga partition ya vyumba, sasa hivi anapangisha na eneo lingine amepangisha watu wanafanya biashara.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Ukonga Stakishari, Rehema Elias, amesema serikali na vyombo vya dola vichukue hatua kutatua mgogoro huo.
Nasema hawamwamini shehe ambaye yupo sasa, hafuati maadili ya Kiislamu, kwa hiyo hawataki awaswalishe kwa sababu hawana imani naye kwa mambo anayoyafanya. Hata mambo mengine kama wanasema sijui ya kishirikina, sisi hatuna ushahidi. Lakini kikubwa ndio hicho. Naiomba serikali, jeshi la polisi litusaidie, kwa sababu kwa kweli mgogoro unavyoendelea unatishia amani.
Mgogoro huo wa msikiti umeanza mwaka jana na tayari Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA imetoa wito wa kuzikutanisha pande zinazopingana Februari 7 mwaka huu. Nora Uledi, TBC, Dar es Salaam.